Mahusiano yaliyopo kati ya wakulima na wafugaji, wewe kama mmoja wa wazee ambao uko hapa, unayaonaje?
Mahusiano ya wakulima na wafugaji kwa kweli sasa hivi naweza nikasema wafugaji wana kiburi, nikiwa mimi mfugaji. Kwa sababu ya kusema hivyo, kama mfugaji hakuwa na kiburi, anasubutuje kupeleka ng'ombe kwenye mahindi ya mtu wakati nyasi iko? Hiyo si uchokozi? Wakati serikali inasimamia kabisa, serikali ya hapa inasimamia kabisa, wanamgambo wanapelekwa kule kwa pesa, waenda kasimamia ng'ombe ile chakula watu. Je, ikifunguliwa rada huko duniani, kesho Tanzania ikiomba chakula watapewa? Kwa hali hii hawa watapewa. Umelima ukachungia mifugo, nenda kula ile mifugo yako. Amani mkulima na mfugaji haipo. Amani na mfugaji haipo, haipo. Na ukichanganya sasa hivi wakulima, naweza nikasema mimi ni mkulima mfugaji, lakini naweza sasa kusema sehemu nyingine kwa kweli mkulima ananyanyasika kiasi ya kutosha. Na tushuhudie miaka hizi zinazokuja, Kiteto itakuwa na ni baba wa mji, mzee wa mji aje aone matukio hapa na wakutanishwe, asikilize au wakutanishe wakulima na wafugaji. Waache ile swala la kuingia kule bomani, wanamaliza mambo yao huko bila kuja kuwaona wakulima. Na ikiwezekana itumwe tume ya kuja kuhakikisha haya nayesema Ndirango pale ni ukweli, mashamba ya watu yamelishwa mifugo. Kisima kule pori namba 2, Kisima Melia Ngema, waenda kahakikishe. Na nakumbuka mimi wakati walikuwa kitenga hifadhi ya Mtango, wao wenyewe waliwaambia kwao tuwahame upande wa kaskazini, upande huu wa kushoto barabara kwenda Tanga ndio watu watalima huko, na upande huu itakuwa hifadhi. Leo hii mwaka huu imetokea kitu ambacho haikuwepo. Maana yake kuna kitu kinaundwa leo kinaandikwa kwamba ni ya siku nyingi. Wanadanganywa siku zote, mgeni anadanganywa. Baba wa taifa, na ninaweza nikasema baba wa taifa mtukufu rais anadanganywa. Naomba tu likisemwa kitu wafuatilie kabla vitendo, wafuatilie kuhakikisha ndio uamuzi wa vitendo vifuate nyuma, kwa sababu hawa wanadanganya na wanatishia kwamba tunaogopa uongozi wa juu. Magufuli amesema, Magufuli amesema. Maskini ya Mungu sio yeye. Na nalenganisha na hii yangu. Nilienda kufuatilia karatasi fulani, nakala za barua ambayo niliandikiwa, niliyosema kwamba mara kadhaa tumekuambia kwamba ondoka pale na hujaondoka. Nikamwambia hebu nipeni hizo nakala, hakuna. Wakaniambia iko wilayani. Nikaenda huko kutafuta, sioni, hakuna. Lakini imezushwa tu kwamba mara kadhaa, mara kadhaa, nipe basi hizo nakala, hakuna. Sasa kwa mtu mgeni akisema mara kadhaa kwa barua hii ambayo imeandikwa mara kadhaa, anaweza kathibitisha kwamba ni kweli kwamba mara kadhaa, wakati ni haki ya Mungu, ni uongo tupu. Anza kwenye ngazi. Hapa sijui. Sasa kama ni miaka ile mpaka leo, toka mwaka ule mpaka leo sijarepea makinga maji, ilikuwa urefu kiasi gani? Na unajua kila wakati maji na mumunya, ilikuwa na urefu kiasi gani? Kama sasa hivi yako hapa kwenye mabega yangu, je, wakati ule ilikuwa urefu kiasi gani? Na hapa ilikuwa imechimba mtaro wa size ya pata namna hivi, na tupo udongo huko juu, na tupo udongo huko juu, na sama mpaka inafika mabegani. Leo hii imekuwa meza ile, mtaro huoni. Hii ilikuwa urefu kiasi gani? Na leo naambiwa niondoke. Na wakati ule wametathmini mtaro mmoja ni sawa sawa na milioni 25. Leo hii naambiwa ondoka bila hata ushauri.
Sasa uko tayari kuondoka?
Si amri. Utafanyaje? Sikuwa tayari kuondoka, lakini kwa amri nitaondoka. Si amri, inasemekana mtukufu rais amesema, wala mtukufu rais hajui matendo yangu. Lakini nimeharibu nini? Nimefanya nini wakati ule na leo hii nimeharibu nini? Hawajaja kuhakikisha. Moja, unapewa siku 14 kuhama. Kwa nini wao wameshindwa kujenga ile nani boma pale? Na boma ina pesa. Toka waanzishe mpaka sasa hivi hawajahamia. Kwa nini wao hawajahamia? Na ni hela yetu hizo. Leo mimi kinyago kama hii nawafundisha watoto kama wale, wacha hawa msingi Ngarenaro ninao, Kaloleni ninao, Makalu ninao, Iringa ninayo, Dodoma nina wawili, Dar es Salaam ninayo. Sasa nitahamaje mimi na uzee wangu huu? Picha iliyoko zamani na leo hii umri nina miaka 68 leo. Kama ni mtumishi na mimi ningestaafu. Tena siku nyingi nina nguvu ya kujenga. Sasa hivi hakuna miti ya kukata huko. Inatakiwa uandae, utafute motofali taratibu, uende kajenge. Nitahamaje? Nitaendaje sasa? Nitakwendaje jamani? Mara moja tahamaje? Basi ni aheri tu. Naona hii sio utaratibu, hii ni sijui ni kuua, sijui ni nini.
Haya.
Nitapaje? Sijui nitakaa wapi. Hata kama nitataka, ninataka nitahama kwa mara moja. Nitaweza? Hizi nyumba 8 zote nitajenga kwa mara moja? Je, miti iko ya kujengea? Je, motofali iko ya kujengea? Nitahangaika na kilimo au nitahangaika na kujenga?